Sababu neema ya Mungu inapokuja juu yako inageuza mambo.
Amen.
Inageuza mambo. Bila wewe kujua unashangaa mambo yanaanza kugeuka yenyewe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Neema ya Mungu nimekwambia umeandika ya kwamba inafanywaje? Neema ya Mungu inachaguliwa, si ndio? Ukiamua kuichagua neema, umeichagua. Pale wakati naomba maombi hayo, Mungu aliona nimeamua niichague neema yake inisaidie, kwa sababu niling'ang'ana mwenyewe ikashindikana. Haleluya. Mithali nimesema Mithali 22 mstari wa kwanza. Soma. Mithali 22 mstari wa kwanza.
Biblia inasema heri kuchagua jina jema
Heri kuchagua jina jema. Sikiliza vizuri wewe. Heri kuchagua jina jema
kuliko mali nyingi,
kuliko mali nyingi.
na neema kuliko fedha na dhahabu.
Ni heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Hebu rudia mstari huo usikilize vizuri, naona kama wengine hawajanielewa.
Heri kuchagua jina jema,
Heri kuchagua jina ambalo litakuwa ni jema machoni pa watu. Yaani kuchagua jina lako liwe jema kwenye jamii. Umenielewa? Kuliko kuwa na mali nyingi jina lako linatukana. Yaani wewe una mali nyingi lakini una roho mbaya mtaani na nini. Sasa Mungu anasema ni heri yake, heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Maana kuna watu pia wana mali nyingi ila majina yao mtaani ni mabaya sana. Yaani ukikutana naye unasema jamaa huyu ana roho mbaya, ni katili. Ila unaona ana gari nzuri, ana nyumba, ila ni katili vibaya mno. Si umeshawahi kuona watu kama hao? Yaani katili vibaya mno, hata vijijini huko. Ana maembe, ana nini, akikuta mtoto anachukua kaembe kamoja anampiga mpaka anataka kumnyonga. Yaani ni heri kuchagua jina jema kuliko mali nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ehe.
na neema kuliko fedha na dhahabu.
Na ni heri kuchagua neema, hiyo ndio tunaitafuta sasa. Ni heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Kumbe neema inachaguliwa. Yaani tafasiri yake Mungu anachokisema, sema yeye. Anasema wakiweka hapa gudulia lenye fedha, gudulia lenye dhahabu, gudulia lenye neema, bora uache fedha na dhahabu uchague neema. Kwa sababu ukiwa na neema, Mungu, hiyo neema ya Mungu itakuwezesha kupata fedha na dhahabu. Hiyo ukiwa na fedha na dhahabu zinaweza zikaisha usipate neema ya kuzirudisha. Ila ukiwa na neema ni vyepesi kupata mambo mengine haya. Hujanielewa mtu mmoja mali hapo. Ngoja nirudi upande huu. Ukiwa na neema ni rahisi kupata vingine vyote. Ni rahisi kupata kazi ukiwa na neema ya Mungu. Ni rahisi kupata ndoa ukiwa na neema ya Mungu. Ni rahisi kupata biashara ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Ni rahisi kuwa mtumishi mkubwa ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Ni rahisi kupata fedha ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Ni rahisi kupata magari ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Ni rahisi kupata manyumba ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Ni rahisi kupata chochote unachokipenda ukiwa na neema ya Mungu. Ni rahisi kusafiri mataifa na mataifa ukiwa na neema ya Mungu.
Amen.
Lakini sio rahisi kupata hivyo vyote. Sio rahisi ukiwa na hivyo vyote kupata neema. Hivyo vyote unaweza ukawa navyo, kama hauna neema ni rahisi sana vikaondoka ukabaki hauna chochote. Lakini unaweza ukawa na mali nyingi na fedha nyingi vikaondoka vyote, Mungu akakurudishia double double kama Ayubu, kwa sababu ipo neema ya Mungu juu yako.
Amen.
Umeelewa kinachozungumzwa? Ni heri kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Kizazi cha leo watu wengi hawajaelewa, na tena sasa watumishi wa Mungu, badala ya kuitafuta neema ya Mungu kuwavusha mahali kuwaletea vitu, watumishi wengi wa Mungu wameitafuta hela, wameachana na neema. Watu wengi wameitafuta hela, wameachana na neema. Kizazi hiki watu wengi badala ya kutafuta neema ya Mungu ikae juu yao, kupambana kukaa na neema ya Mungu, wamepambana kukaa na maboyfriend na girlfriend. Watu wengi kizazi hiki badala ya kupambana wakae na neema ya Mungu, kuitafuta neema ya Mungu, wamepambana Kutafuta mitaji tu ya biashara wakati hawana neema ya Mungu. I'm telling you, unaweza ukawa una mtaji wa biashara lakini ukafanya biashara ikafa, kwa sababu kilichoharibu biashara sio kukosa mtaji. Kilichoharibu biashara yako ni kukosa neema ya Mungu kwenye ile biashara. Watu wengi kinachowaharibia sio kukosa connection. Kinachowaharibia, unaweza ukapata connection lakini kama hauna neema ya Mungu, ile connection ikavunjika katikati. Watu wengi si kwamba wamekosa kwenda shule. Watu wengi si kwamba hawasomi mapasi paper kujisomea usiku. Vijana wengi wanaosoma shule vyuoni, walichokikosa ni neema ya Mungu ya kuwafanya washinde. Kuna neema nitakufundisha huko mbele ya safari. Kuna kitu kinaitwa kushinda zaidi ya kushinda. Umenielewa vizuri? Ile ambayo Paulo anasema tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda. Tafasiri yake ni hivi: tunashinda zaidi ya kushinda katika yeye aliyetupenda akatupa neema ya kushinda. Kinachofanya ushinde vita si kwa sababu una silaha kubwa. Unaweza ukawa na silaha kubwa ukashindwa vita. Kinachokufanya kushinda vita ni kuwa na silaha lakini neema ya Mungu iko juu yako. Kinachoifanya Israeli leo ishinde mataifa mengine mpaka makubwa yanakuja, inawapiga kama anayepiga mtu mmoja, ni kwa sababu neema ya Mungu iko juu ya Israeli. Lile neno ambalo Mungu alitamka juu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na Musa pia akaomba ikawa juu yao, wanaendelea kushinda mpaka leo, na wanashinda zaidi ya kushinda katika yeye awatiaye nguvu. Na kwa taifa yako Israeli kule, karibia robo ndio wanamwamini Yesu, wengine waliobaki robo tatu wanamwamini Musa. Yaani bado wanasubiri Yesu akirudi, hawajui alikuja wakazania ni mwanadamu mtoto wa Yusufu, hawakumuelewa. Mpaka leo wanamsubiri Yesu wao. Yaani asilimia kidogo ya Waisraeli ndio wanaamini katika Yesu Kristo kwamba ndio alikuja kukomboa ulimwengu. Ila wengine wanasubiri Yesu akija Kristo, kwa sababu yule anajua alikuwa mtoto wa Yusufu. Kule Israeli Kristo anamuona kama ni mtu maarufu tu aliyewahi kupita, mtumishi alikuwa maarufu sana, kapita akaenda. Wanasema sisi tunamjua Musa aliyegawanya bahari. Hawakujua Yesu na alikuwa ndani ya Musa. Wamedanganya mpaka leo. Lakini kwa nini bado wanaendelea kutembea hiyo neema? Mungu sio mvunja maagano. Lile agano la Ibrahimu bado linaendelea kutembea na wao. Sema amina. Ndio maana nitakuja, Mungu akinipa neema siku tukafundisha somo la maagano. Ndio maana kuwa nawaambia kama hii agano Mungu anaweka agano na mtumishi, agano lile huwa halivunjiki mpaka mtumishi amevunja yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema ni yeye kuchagua neema kuliko fedha na dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na neema ni rahisi kupata vingine. Ukiwa na neema ni rahisi kupoteza kitu kikarudi tena. Ikiwa na neema ni rahisi kitu kukupita ukakipata tena. Lakini ukikosa neema vitu vinaweza vikaisha usipate chochote. Asilimia kubwa wafanyabiashara wengi ambao wanafilisika hawapati tena kurudishiwa hata chochote. Wengi walikuwa wana mali na fedha, hawakuwa na neema ya Mungu juu yao. Ilivyoisha biashara hii, hata kanda mbili walizovaa zimeshonwa uzi, kanda mbili, na waliwahi kumiliki magari. Wao walichokifanya walikuwa na mali, fedha, hawakuwa na neema ya Mungu. Yaani hawakuhitaji uwezesho wa kimungu juu yao. Lakini nasema hivi, kwa watoto wako haitatendeka katika jina la Yesu. Watafanikiwa na watakuwa na neema ya Mungu juu yao. Kwa maisha yako haitakuwa hivyo katika jina la Yesu. Utafanya kitu kitaendelea, hata kikiwa kina struggle, Mungu ataachilia neema, kitainuka tena katika jina la Yesu. Nasema kwa familia yenu wewe hautakuwa kama wengine. Kuna kitu utakianzisha kitaendelea kustawi katika jina la Yesu. Si kwa sababu wewe ni mjanja kuliko wengine. Si kwa sababu wewe una akili kuliko ndugu zako. Si kwa sababu wewe utakuwa umesoma sana kuliko ndugu zako. Si kwa sababu wewe umepata hela ujanja mwingi kuliko ndugu zako. Ni kwa sababu tu moja, neema ya Mungu itakuwa iko juu yako katika jina la Yesu. Neema ya Mungu ikiwa juu yako utatofautisha na wengine. Kati ya watumishi duniani humu ambao tulikuwa tustahili kabisa kupewa na ufunuo huu, kufunguliwa macho, kupewa mambo ya unabii, kuponya watu, kuombea, mimi, Petro, Yakobo, Yohana, tulikuwa hatustahili kibinadamu, hatuqualify. Kama Mungu angeangalia wenye PhD, mimi ningeenda wapi? Kama Mungu angeangalia wenye PhD awape upako, mimi nisingeenda. Mungu angeangalia wenye madigrii matatu manne matano, mimi singeenda. Sio tu mimi, wewe nikisema kwa sababu unaniona unasema kumbe usingeenda. Hata Petro alikuwa anavua samaki, hatujaona amesoma shule gani, lakini aliponya, kivuli kiliponya. Kivuli cha Petro kiliponya wewe. Yaani wewe tu unajidharau wewe. Kuna mtu alikuwa anamwambia utapanda ndege kama daladala tukiwa tunaye kwenye huduma. Akiangalia kwao wote waliishia kupanda bajaji miguu mitatu. Sasa ukimwambia utapanda ndege kama daladala, anasema ungejua huko uwezi. Sikiliza wewe, acha mambo yako wewe. Neema ya Mungu ikija na kustahilisha kuingia ndege private jet unapanda. Halo. Neema ya Mungu ikija unanyenyekewa na wafalme.
Amina.
Wewe upo nipo. Tutaenda, kuna sehemu tutaenda kabisa, nchi zingine tutakapokuwa tunaenda. Mawaziri, makanali watakuja kuinama ili Mungu awatendee Mungu tuliyompeleka.
Amina.
Wewe unacheza wewe na neema ya Mungu ikiwa juu ya mtu wewe. Daktari specialist hospitali fulani atakuja, yeye ni specialist wa magonjwa ya kansa, lakini yeye atakuja na kansa pia. Anasema mtumishi, nimepambana, nimesoma mimi vyuo vyote mpaka California, nimesoma mpaka wapi kule Uswizi, nimesoma vyuo vingi sana, ila kansa kila napopima na kansa. Naambia kansa kauka, nenda upime.
Amina.
Si kwa sababu mimi ni mjanja, sema natambua kuna neema ya kuponya kansa Mungu ameiweka ndani yangu katika jina la Yesu. Na wewe kuna mahali neema ulionayo wewe hujaelewa, sema amina.
Amina.
Utakubalika ambapo hukutakiwa kukubalika, maadamu umeichagua neema kuliko kuchagua mali.
Amina. Amina.
Hapa juzi juzi tu hapa nimeenda sehemu, wazee, mzee aliokoka mwaka sijazaliwa na ni mchungaji, alivyotaja kipindi ameokoka, halafu yuko pale kwenye semina, ni mchungaji anachunga kanisa mwenyewe, silikuwa ni semina ya watendakazi na wachungaji na watumishi na nini. Sasa alivyotaja nikasema huyu Mungu amesaidia. Nikapanda nikaanza kufundisha, nguvu za Mungu zikashuka kwenye kufundisha kama hapa. Yaani kwanza somo likaishia katikati, watu wakaanza kububujika, kufanyaje, wengine wakaanza kubingita hivi. Baada ya ibada yale maombi kamaliza, na wengine wachungaji wengine wakapiga makoti kuheshimu wapokee ile neema. Yeye yule mzee mchungaji mzee akaja binafsi akanikuta, nina ugonjwa, niombee tu nibarikiwe. Ugonjwa si usema sawa, unaweza kaona mtandaoni akajua nimemtaja ugonjwa wake sasa, akaona lakini sijasema jina, hata akifuatilia mtandaoni haina shida, sijasema jina. Na ugonjwa huo ugonjwa lakini nauwekea siri sasa, siusemi sasa, ni useme. Sasa ugonjwa ule alioniambia ulikuwa unamtesa sana. Nikamwambia sikiliza mzee, nikamwambia baba, kwa sababu ni mtu mzima, alafu bado ni mchungaji naye ana washirika, ila anaumwa. Nikamwambia kuanzia leo ndani ya siku 5 Bwana ananiambia anakuponya, imeisha. Nenda utapiga simu kushuhudia, utakuja kushuhudia kwa mchungaji aliye. Kusema amen, akapiga magoti kama ni mlinzi, mzee mtu mzima. Amen. Amen. Aliokoka miaka sijui ya 70 sijui ya ngapi. Sasa nikuulize swali. Hata mimi siwezi kufanya, sijui siwezi, yani kwa mimi nilivyo siwezi mzee kama huyo eti aje kwangu, aje kwangu mimi, umenielewa? Kagundua kuna neema imo ndani ambayo yeye hiyo neema hana. Amekuja ili apokee kile ambacho Mungu amenibebesha kwa neema.
Ili na yeye apate uponyaji kupitia hiyo neema. Ndio maana kule mbele nakwenda wiki inayofuata na kufundisha kinachotofautisha watu watumishi na watumishi. Umenielewa? Kwa hiyo kinachofanyika pale sio mimi. Siwezi nikajipiga kifua. Mimi naweza nikamponya mzee mtumishi wa Mungu. Na mponya wapi? Neema ya Mungu ndio inaingilia kati. Sema amina.
Amen.
Yaani maana yake Mungu anatolea utukufu kupitia wewe.
Amen.
Na wewe Mungu atatolea utukufu kupitia wewe katika jina la Yesu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu, una neema kubwa sana ya uponyaji. Una neema kubwa mpaka ya kufufua na wafu. Lakini aliitwa na Mungu baada ya kustaafu. Yaani wakati amestaafu alikuwa anaona maono ya Mungu na anapata na unabii, anaendelea kufanya biashara, anakataa. Ile siku kama amestaafu hivi miaka 50 na ngapi, eti Mungu akamwambia, sasa lazima unitumikie, huwezi ukakaa mtaani. Alifurika. Dar es Salaam wanapenda watu, Dar es Salaam wanapenda issue ya unabii, wanapenda maombi, wanapenda wenye upako. Umenielewa? We. Ni mzee ana upako. Sasa kwa nini nakutolea mfano wa huyo mtumishi? Wewe usijiangalie umri kwamba mbona umri umeenda. Sikiliza, Mungu anaweza kukutumia tu miaka 10 ikabadilisha historia.
Amen.
Miaka 10 tu pa historia ikabadilika.
Amen.
Kwani Yesu alitumika miaka mingapi? 3.5. Mpaka sasa hivi tunasimulia alivyovifanya mpaka sasa hivi. Yule mzee nilivyomuona upako ule, Mungu hatamtumia miaka mingi sana. Anaweza kumtumia miaka kama 15 mbele. Lakini kwa mfumo anaoenda nao ana maarifa vibaya mno. Yaani mzee ana maarifa vibaya mno. Yaani kumbe alipokuwa anajichimbia kwenye kazi yake, alikuwa anafanya kazi bandari ya Dar es Salaam, bandari ile kuu ambayo inaruhusu magari. Alivyo maarifa alionayo na nilivyo mzumo alichonacho kwa kasi aliyokuja nayo, ndani ya miaka 5 mtamtambua. We, lakini kwa nini nasema hivi? Kiumri ukimwona na mvi, ila vinavyofanyika hata watumishi vijana wengine hawafanyi vile. We. Anasimama anasema hapa, washirika wake wale wale waliokuwemo na wenyewe sio walikuwa wamewalikalika siku hiyo. Akaambia hapa naona mtu kuna tatizo fulani fulani. Sitakuja huko kushika na mkono. Mungu wangu atakutoa hapo hapo ulipo. Na mkono wa Mungu utagusa huo ugonjwa wako sasa hivi, na ili ujue kama itadhihirika na ishara itatokea kwako hapo hapo. Sasa ameshazeeka, Mungu hataki aongee kwa sauti kubwa sana. Yaani au kwa sauti kidogo, Roho Mtakatifu anakashughulikia, nguvu inamshukia yule yule aliyekuwa anaumwa. Akasema Mungu amekuponya tumbo lako, lakini endelea kunyenyekea, uwe na nidhamu, uishi maisha matakatifu. Yaani hatumii nguvu nyingi kwa sababu Mungu amemwona ameshajichokea miaka 60 sijui ya ngapi, sijui miaka ngapi anayo. Si unaona? Lakini Mungu anamtumia. Hujachelewa wewe. Sema amina.
Amen.
Yaani hapo nakupa kama unabii. Hapo sasa nilikuwa nahubiri wali kwako wewe. Maono yake ni kukaa Kisesa au Buhongwa. Yaani yeye kila siku akiongea anaongeleaga hapa Buhongwa hapa. Itakuwa na yaani aongelei mambo ya ana maono. Mungu hajawahi kumwambia chochote cha maono ya kwenda mbali na Buhongwa au mbali na wapi huko kwingine kwa siasa wapi. Yaani kale kanisa lake. Wewe una maono ya kuwa mwinjilisti wa kitaifa na kimataifa, huyu atakuchelewesha. Kwa sababu ukimwambia nataka niende Iringa, anasema Iringa huko si ungehubiri tu hapo na nini Nyegezi. Yaani maono yake ni madogo ya hapo hapo. Ukiambatana na mtu yeye ambaye hana neema ya biashara ya kwenda kufuata mzigo da, hata ukiwa na milioni 50 ukaambia nataka nifuate nguo za mitumba marobota da nije niwauzie huku kwa Jumia. Akamwambia Jumia unaijua? Usimdharau yeye, neema yake ni ya kuchukua robota moja mbili kwa watu akauza hapo sokoni. Ila wewe unaona ningechukua chumba nilikuwa naweka robota kama 50 wanakuja kununua kwangu. Sasa huyo atakuchelewesha. Sasa unatakiwa uchague mwenye neema uliyoiona, yaani neema yake alionayo ni ya kuona mbali zaidi, ndio uambatane naye. Twende.
Amen.
Hata mkichelewa, lakini unajua ipo siku tutatoboa, kwa sababu sote tuna neema na iona alionayo, ndio na mimi tunaenda sehemu, tutaenda sehemu.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Halo.
Amen.
Ukiambatana na mtu akwambia ukipata hela nunua wali kuku tu tule, ukiwa unapata hela nunua tu, jaza friji tule. Huyo kama ni mke wako nyumbani. Yaani anakuambia ukipata hela mnunue mjaze friji manyama hapa.
Hata kama mmejenga, yani amekuta umeshajenga na nyumba. Huyu huwezi ukajenga kachumba kampangaji kengine. Hela mtaimalizia kwenye manyama, mtaimalizia wapi? Huyo juu amekuja. Sasa na kuoa pia unatakiwa mwambie Mungu, nataka nioe mwanamke ambaye atatambua neema nilionayo na unipe neema ya kuchagua vizuri. Sema amina.
Amina.
Kuna na neema ya kuchagua. Halo! Amen.
Amen.
Umenielewa vizuri? Nimekwambia neema ya kuchagua. Lakini nimekwambia neema inachaguliwa pia. Mtu wa Mungu, nimalize na hii. Leo sina mambo mengi kwa sababu somo hili linaendelea mwezi mzima. Nimalize na hii. Chagua kuchagua neema kuliko vitu vyote. Narudia tena kwa unyenyekevu. Chagua neema kuliko vitu vyote. Ukimpata mtu ambaye ana neema ambayo anaweza akakushika mkono. Mnanisikia nyinyi? Halo? Huko nyuma mnanisikia? Mnanisikia vizuri? Mzee wa kanisa unanisikia?
Ndio baba.
Nasema hivi, chagua kuchagua neema kuliko vitu vingine. Ukimpata mtumishi wa Mungu kizazi hiki mwenye neema zote, chagua kuambatana naye, ndio kuchagua neema. Kwa sababu ukiambatana na mtu ushangaa umeambukizana kitu. Kwa hiyo hujui kwamba ukiambatana na mwizi kabla ushangaa na wewe unatamani kuiba iba hivi. Kwani wavuta sigara huwa wanaanzaje? Ukiambatana na mvuta sigara kwa nini usijaribu tu kidogo? Unaangushana wewe umeshakuwa mvuta sigara. Sasa chagua kuambatana na mtu mwenyewe. Hawa watu wengi ambao wanakaa karibu na mimi, Mungu ameshawafunulia neema yangu nilionayo. Sasa wewe utaamua kuiweka chini ukafuata mali, au kwanza uchague kuambatana na neema, mali zitakuja. Utachagua wewe mwenyewe. Sema amen.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utachagua wewe mwenyewe. Pia umeshaangalia madhabahu, kwa sababu wote mliopo hapa wengi mmeshatokea madhabahu nyingine tofauti tofauti. Amen.
Amina.
Mmetokea madhabahu nyingine tofauti tofauti. Sasa wewe ni kuchagua. Umetofautisha madhabahu, umetofautisha watumishi. Wewe ni kuchagua ni ambatane na nani. Ni wewe tu kuchagua. Ila kumbuka shetani yuko vitani, atakuhubiria vitu vingine vya kijinga vikutoe kwenye neema. Kwa sababu adui anafahamu watu wanaofuata neema wanaendaga mafanikio. Anafahamu neema ni zaidi ya mali na fedha. Atakupeleka kwa watumishi wanaofuata sana sana fedha kuliko neema, na utashangaa unapotea kule. Lakini Mungu akusaidie. Ukimpata mtumishi yeyote ambaye ana neema umeyakia popote nchi ya Tanzania, nje ya nchi, kaa kwenye mtumishi mwenye neema fulani ambayo umeiona, utapokea na wewe neema hiyo katika jina la Yesu. Kwa sababu neema pia inaambukizwa.